Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizonazo leo ni taarifa zinazopatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Kama nilivyokujuza siku kadha wa kadha zilizopita, nikikuletea taarifa kuhusiana na kiungo Mganda ambaye kwa sasa anatumikia timu ya Young African ambao ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na sasa yuko katika majukumu ya timu yake ya taifa wakati wakicheza michezo ya kirafiki ya kimataifa ambayo iko katika kalenda ya FIFA kwa mwaka huu wa 2022, na muda sio mrefu inadaiwa kwamba mchezaji huyu atarejea ndani ya Yanga, yaani Khalid Aucho. Lakini taarifa nyingine ambazo tuliweza kuzipata kuhusiana na mchezaji huyu, alitajwa katika wachezaji ambao walikuwa na majeruhi. Yes, kwamba wachezaji walikuwa na majeruhi ndani ya Yanga na ndio maana michezo iliyopita alikuwa hachezi, basi ni Khalid Aucho. Lakini kwenye timu ya taifa akaitwa na akawa anafanya mazoezi kama kawaida kama mchezaji ambaye hana majeruhi. Na baadhi ya wachambuzi wakaamua kuwasiliana na uongozi wa timu ya taifa ya Uganda, wakauliza, je, vipi Khalid Aucho ana majeruhi? Wakasema Khalid Aucho hana majeruhi, yuko fit kabisa. Ni taarifa ambazo ziliweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini alipoulizwa kocha msaidizi wa timu ya Yanga Cedric Kaze Mburundi kuhusiana na taarifa za Saido Ntiba, kuhusiana na Ntibazonkiza, yes, lakini pia na Khalid Aucho, akasema kwamba Khalid Aucho alitoka Yanga akiwa fiti, ila alikuja kuumia katika mazoezi ya timu yake ya taifa. Lakini wengine wakasema mbona kabla hata ya kujiunga na timu ya taifa alitajwa katika majeruhi? Na kuna baadhi ya michezo Yanga wamecheza hivi karibuni, michezo ya mwisho mwisho, ukiangalia hata mchezo wa 18 Khalid Aucho mbona hakucheza? Yes, ni swali ambalo walikuwa wanauliza. Kama mnasema ameumia katika mazoezi na timu yake ya taifa, mbona michezo ya mwisho mwisho Yanga ambao amecheza mbona hajacheza na alitajwa katika wachezaji ambao wana majeraha? Na timu yake ya taifa anaendaje kucheza wakati ana majeraha? Je, haiwezekani akatonesha? Lakini kocha Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Yanga, akakazia pale pale kwamba Khalid Aucho hakuwa na majeraha japo hakucheza. Kuna mambo ambayo yalikuwepo na ndio maana hakucheza, lakini majeraha ambayo aliyapata ni ya timu yake ya taifa na muda sio mrefu atarejea kambini. Na siku ya leo tumeweza kupata taarifa nyingine ambayo ni ngeni kabisa juu ya Khalid Aucho kujiunga na timu nyingine, yani kusaini mikataba na timu nyingine. Lakini kabla ya kuelezea jambo hilo, Khalid Aucho kujiunga na timu nyingine ambayo inatokea nchini Misri, yani Egypt, ni kwamba Khalid Aucho mkataba wake wengine wanasema kwamba mwishoni ni mwezi huu, yani Khalid Aucho alipewa mkataba mfupi mno, so mwishoni mwa msimu mkataba wake unakuwa umemalizika, kwa hiyo anaweza akajiunga na timu nyingine na sasa anaweza akafanya mazungumzo. Ndipo watu wengine wakawa wamesema kwamba Khalid Aucho ameigomea kuichezea Yanga na msimu ujao anataka aende kujiunga na timu nyingine. Sababu nyingine, wengine wanadai kwamba ni madai, bado anadai Yanga pesa zake, na ndio maana huenda akavunja mkataba na timu ya Yanga, japo na mkataba wake sio mkataba mrefu. Kama unavyofahamu kwamba wachezaji hao wengi huwa wanapewa mikataba mifupi kabisa kuangalia viwango vyao. Pale ambapo wanaonyesha uwezo mkubwa huwa wanaongezea mkataba haraka, lakini kama bado hawajaonyesha uwezo huwa wanasubiri kuona viwango vyao vitaendeleaje. Khalid Aucho ameonyesha uwezo mkubwa, lakini wakati anasainiwa nadhani Yanga hawakumwamini kwa kiwango hicho mara baada ya kushindwa huko alikokuwa mwanzoni. Taarifa ambayo imetoka kwenye mitandao, anaitwa Official Felix TZ na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Kaposti picha ya Khalid Aucho na ameweka caption anasema hivi: Deal done. Khalid Aucho mwenye uraia wa Uganda amekamilisha usajili wa kujiunga na Zamalek FC ya nchini Misri kwa mkataba wa miaka 3. Ndio taarifa ambayo imeweza kuzungumzwa kwenye mitandao kwamba Khalid Aucho amejiunga na timu ya Zamalek kwa mkataba wa miaka 3. Comment ni nyingi sana, nitaomba nipite nazo, watu wakizungumzia swala hilo la Khalid Aucho kujiunga na timu ya Zamalek. Inawezekana vipi? Mchezaji bado ana mikataba na timu nyingine alafu anaenda kujiunga na timu nyingine. Comment ya kwanza anaitwa Kendrick Karisa, yeye anasema hivi, ameweka emoji nyingi za kucheka. Utakuja kutuua na pressure mbwa wewe, Official Felix TZ. Acha kucheza na hisia za watu hapa, ninavyokuambia. Nipo Amana Hospital napelekwa dokta kanaambia leo ni sikukuu ya vilandage. Yes, anasema kwamba leo ni siku ya wajinga, kwa hiyo hizi taarifa zitakuwa za uongo. Anaitwa Hash Kantala anasema hivi, sio kweli Yanga ina pesa hata ya kumlipa CR7. Anaitwa Paul Samuel 120 anasema hivi, nyo wadanganye wajinga wenzako. Zamalek yo kwio atupishe.
Na ujinga wako. Hebu tupishe na ujinga wako. Sophie Cannavaro 23 anasema hivi, mjinga ni wewe. Lakini pia Westo Joseph anasema hivi, Koma hata kwa mfano hawezi kuwa Zamalek, kwamba Koma hata kwa mfano hawezi kucheza Zamalek. Lakini pia Prince Shebi anasema hivi, tarehe 1 leo wa 4. Yanga Limited anasema hivi, mkumbuke kuwa huu ujinga mwisho ni saa 4. Anaitwa Michembo Artist anasema hivi, Mbumbumbu FC ni Kolo. Jaden Joffrey anasema hivi, alafu baadaye uombe radhi, mjinga mkubwa, uhuru umezidi nchi ya ise. Lakini pia Alex F10 F1K anasema hivi, pumbavu. Sudi Boy TZ anasema hivi, nchi ngumu hii. Nu Dominic anasema hivi, mbona mnawatishia utopolo? Yes, ni baadhi ya comment katika post hiyo. Wengi wanasema hii taarifa sio ya ukweli kwa sababu leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4. Unahisi ni kweli inawezekana Khalid Aucho akajiunga na Zamalek ya Misri, au ni kweli taarifa hii ni za uongo zipuuzwe? Na zimetoka kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo official Felix TZ, japo na nyuma zimekuwepo na data nyingi zinazomhusisha Khalid Aucho kuondoka ndani ya Yanga, na mambo yakiwa ni mengi sana na ambayo baadhi tushakuelezea. Utakuwa na maoni yapi na unahisi taarifa hii wewe umeipokea vipi? Share kwenye upande wa comment ama comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.